Unakaribishwa WRN Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Changamoto zangu zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa nguvu za giza, ya pili ilikuwa uvimbe tumboni, na ya mwisho ilikuwa natafuta mtoto.
Kazi ya ujaji ni kazi ya aina ya kipekee, kesi zinakuwa ni tofauti, kwa hiyo ni lazima wapate mafunzo. Na duniani kote, zamani kulikuwa kuna imani au dhana kwamba majaji tayari wanafahamu sheria, hawahitaji mafunzo. Lakini ukiangalia dunia sasa, mambo mengi ambayo watayashughulikia mahakamani ni mambo ambayo hata vyuoni walikuwa wakisoma sheria hawakuweza kufanya. Kwa mfano, TEHAMA ni eneo jipya kabisa, makosa mapya pengine haya kwenye mitandao ni makosa ambayo hayakuwepo wakati wanafundishwa mashuleni. Kwa hiyo kadri dunia inavyobadilika, elimu endelevu kwa majaji ni sehemu muhimu sana, na induction course ni hatua ya mwanzo ya elimu endelevu ambayo wataipata. Inaitwa Mahakama ya Tanzania. Inafanya kazi kwa mujibu wa sheria za Tanzania na inatekeleza sheria ambazo zinasukuma malengo ya jamii ambayo imejiwekea ya kimaendeleo. Na ndio maana tunasema ili uelewe sheria unayoitekeleza, huwezi kuisoma sheria bila kuelewa chimbuko la ile sheria. Kwa hiyo ni vizuri uifahamu jamii na ufahamu vile vile mabadiliko yanayofanyika. Nilitoa mfano Wizara ya Ardhi. Wamefanya mabadiliko makubwa sana ya kuweka kumbukumbu zao katika njia ya kidijitali. Kwa hiyo taarifa zinapatikana. Ukiangalia mabenki siku hizi yameingia kwenye dijitali. Sasa ukiangalia jamii inapotuzunguka imebadilika. Hatuwezi kuanza hukumu zetu zikawa kwenye makaratasi tu. Tunataka hizo hukumu zitolewe mara moja, zipatikane kwenye mitandao. Na niliwaonya tu kwamba hukumu zinapopatikana kwenye mitandao, kosa dogo watakalokuwa wanafanya katika hukumu litakuwa linajulikana duniani kote. Kwa hiyo ni kazi ambayo watafanya kazi katika mazingira ambayo ni tofauti kabisa na waliozoea.